Hakikisha utakapomnyanyua yule mtoto, hii pete imguse katika ngozi yake, na baada ya pete hii kumgusa katika ngozi yake, kila kitu kitakuwa kimekwisha.
Tupo Katoro Geita leo hii kwa ajili ya kuhakikisha Toyota IST inamfikia Japhet Aaron. Hongera sana kwa ushindi.
Asante. Ndio siku hiyo mkanipigia simu kaniambia kwamba nimeshinda gari.
Ile siku Maulid anajitambulisha kwamba mimi ni Maulid Kitenge na wewe ndio nakutangaza mshindi, ilikuwaje kwaje? Nakumbuka ulisema unatamani uvue nguo.
Nilipokea vizuri sana. Hiyo siku nilifurahi sana na nilifurahi na sikuamini kama ni ukweli.
Website ni www.pmbet.co.tz.
Moyo wake umevunjika sana, angeweza kurudisha siku nyuma, basi angechagua zile siku za furaha.
Manyanya, saa 4 saa hizi usiku, fanya uende nyumbani. Mimi sitaki kesi kesi za mke wako aka, naogopa. Manyanya, mimi naongea na wewe, muda umeenda sana, fanya uende nyumbani.
Moyo una matobo makubwa hayawezi kuzibika. Mbele yake kiza, nuru imezimika.
Kuanzia leo nitakuwa naishi na wewe hapa.
Ah? Basi acha utani wako. Unaishi na mimi kivipi wakati una mke wako nyumbani?
Nimeivunja ndoa.
Wewe. Unajua unanichanganya. Unaongeaje maneno mazito kama hayo, Manyanya? Basi kuwa serious bwana, muda umeenda.
Mati, I mean it. Sina mwanamke mwingine yoyote zaidi yako.
Yake kiza, nuru imezimika. Mbele yake kiza, nuru imezimika.
Angalizo, ifikapo saa 6 usiku huruhusiwi kumfungulia mtu yeyote mlango ule, hata akiwa ni nani, hata kama unamjua hapaswi kuingia, hata ikiwa ni wewe mwenyewe. Saa 6 usiku ikikukuta haupo humu ndani, utalala huko. Hapa utakuja asubuhi.
Cindy. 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 Cindy.
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes, get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Moyo wake umevunjika sana, angeweza kurudisha siku nyuma.
Wewe ulali?
Tangu adhana ya saa 10 niko macho.
Kwa nini?
Nilikuwa najihakikishia tu kwamba ulinzi na usalama wa vipenzi vyangu uko 100%.
Asante.
You don't need to. Ni wajibu wangu kabisa mama. Unajua sasa hivi sasa ndo naanza kuona kumbe Manyanya ni mfalme. Unajua mfalme hauwezi kuwa mfalme bila ya kuwa na malkia, na hauwezi kuwa na empire imara bila kuwa na team. And this is our member team. And we are the team. I'm proud of you. Na leo sasa ndo naanza kugundua kumbe ramani ambayo nilikuwa nimeichora kuamini ndio makazi yangu ya kweli, nilikuwa nimejidanganya mwenyewe. Mungu alikuwa ameniandikia ramani nyingine kabisa, na sasa naanza kuijenga na kuishi kweli. Naanza kuishi kwenye dunia yako, maana najiona kama wewe saizi. I am the man now. I don't even care about everything I have behind. Money is nothing to me. My occupation is nothing to me. My title is nothing to me. But my family is everything, Mama. Asante kwa kuniheshimisha. Asante kwa kuniamini. Asante kwa zawadi. Hatimaye ni mzuri na umefanya hata hichi ambacho kimekuja angalau kinaweza kuangalika. Like mother, like daughter. Kaone vile. Ako, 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 ako. Kama kachawi. Ah. Come on, you're killing me, mom.
Kwa na mapenzi nimetekwa.
Hodi. Wenzio asubuhi wanaamka wanaenda kuhangaika kutafuta pesa ya kula. Babangu unaamka asubuhi unamalizia viporo vya pombe. Haya, nimekuja na huyu binti hapa. Binti amekuja nyumbani analia, amechoka, amechanganyikiwa. Eti umemfukuza. Shida nini babangu?
Kama amekwambia amefukuzwa, basi hajakwambia ukweli.
Ukweli upi babangu?
Huyu mwanao mimi nimemwacha na sihitaji kuishi naye tena kwenye maisha yangu.
Umemwacha achaje? Yaani unalala usiku ukiamka asubuhi unamwacha mwanamke. Hizi ndio taratibu za ndoa zilivyo. Mbona unakosea? Kakosea nini mtoto wangu?
Mama, ndoa ni makubaliano na kuishi ndani ya ndoa ni maridhiano. Sasa kuna baadhi ya tabia za mwanao mimi kwa upande wangu sikuzilizia, na mimi mwenyewe nina tabia zangu toka naanza udogoni mpaka hivi sasa nakuwa, hajaridhika na tabia zangu hizo. Sasa ili tusifike mbali, mambo yasije kuwa makubwa, tukashindwa kusalimiana, tukashindwa kuzikana. Kwa hiyo nikaona kila mmoja ashike 50 zake na tuachane. Huo ndo msimamo wangu.
Sawa baba, nimekuelewa. Lakini haya mambo si yanazungumzika babangu. Hakuna ndoa iliyonyooka. Hata mimi mama yako huku ninakotoka kuna waka moto. Haya mambo yachukulia ya kawaida. Usione haya majumba watu wanaishi kwa amani, kuna siri kubwa sana ndani ya hili bati. Msamehe mwanangu. Nipo mbele yako kwa ajili ya kumwombea msamaha. Endapo litatokea lingine lolote, basi nitakuwa tayari kwa maamuzi utakayoyachukua. Lakini kwa hili msamehe mwanangu. Nakuomba sana babangu.
Sawa mama, unahitaji binti yako mimi nimsamehe. Vipi siku umeamka na ukaja ukasikia binti yako mimi nimemuua, na ninakuja kwako na kuomba msamaha, utanisamehe? Sasa ili yasije kuwa makubwa mama yangu, mwanao hana dosari yoyote ambayo nimemfanyia. Kwa hiyo ni bora ukamchukua mkaishi nyie wenyewe kwa amani, yasije akaja kuwa makubwa. Unaweza ukatetea vitu afu mwisho wa siku mamangu vikakugharimu hata wewe. Sawa mamangu, eh? Ulinikabidhi binti yako bure kabisa, mzima, na mimi huyu binti namrudisha kwako akiwa mzima na salama kabisa. Sasa sidhani kama kuna vitu vingine mimi nawadai, ila nahisi nyie mtakuwa mnanidai mimi.
Hapana baba, sisi hatukudai chochote. Nilikukabidhi mwanangu kwa roho hii moja. Kwa hiyo mategemeo yangu mtaishi kwa amani, lakini hatuko kwenye kudaiana. Mimi naamini sikudai chochote.
Mama, mnanidai talaka na nimeshaiandaa kabisa, kwa sababu nilijua kabisa mtakuja. Sawa eh? Hii hapa. Ah, shika.
Hapana baba, unamwachaje achaje mwenzio? Unamwachaje?
Mama, nakuheshimu. Shika.
Nisamehe mume wangu.
Shika.
Unamwachaje lakini baba?
Mama, nakuheshimu tena. Tokeni!
Baba mjeuri huyu.
Yeah, hii ndo dunia bwana. Eh, Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani.
Mambo.
Poa.
Pole, naona umechoka.
Asante.
Samahani, unaishi wapi?
Naishi hapo mbele, si mbali na hapa.
Ah. Basi sawa, kama hautojali naomba nikusaidie hizo ndoo, maana naona umechoka kweli kweli.
Asante ndugu yangu, nimefika.
Ah, usijali bwana, kwa nia njema kabisa. Nakusaidia tu afu nitaendelea na mambo yangu.
Haya. Asante.
Ah, sawa.
We dada, we maji yangu. Kwani dada vipi? Mimi mbona sikuelewi?
Vipi vipieni? Dada njoo pole pole, usije kama kimbunga Idaya utazima. Kumurazi kitumurazi siyo andazi. Umeanza wapi mazoea ya kumubebesha mume wangu mizigo? Unatoka huko tena unafika hapa asante. Huoni hata aibu eh? Yaani mimi napata shida kupika dona, kupika sotojo na katako kakuku ili kutengeneza misuli ya mpenzi wangu, halafu wewe unambebesha maji. Sasa chukua ndoo hizo hapo, rudi bombani kabebe maji kwa nguvu zako mwenyewe, tena ukome.
Ha? Kwani mimi nimemuomba sikataka mwenyewe?
Kwa nini ukubali? Kwani huwazi kukataa? Eh? Kwa nini ukubali? Leo amekusaidia maji, kesho utasema nisindikize, utachekelea atakusindikiza. Kesho kutwa amekuomba tenga la nyanya hilo, utakataa. Sasa acha mazoea na mpenzi wangu. Katika swala ambalo mimi sinaga mchezo kabisa ni kunengeneka kwenye penzi langu. Yaani hapo tunang'oana meno. Ukae mbali, hajabeba mbege yule. Yaani mimi kunisalimia hamnisalimii, halafu mpenzi wangu unamshobokea. Wichi, ukome, sitaki mazoea na mpenzi wangu. We Msomali, acha kuchanganyikiwa na hizi rangi, nitakuvunja. Nenda katafute sapamba, hiki kikao hakikuhusu.
Kwani na nyie hapo kinachowachekesha kitu gani?
Kumbe mimi siku hizi nako tukitaka kucheka mpaka tulipie kodi. Yaani tujibane bane.
Ndio na mimi nashangaa. Kwa hata kama tena kitu kinachekesha tusicheke.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana Kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
Karibu. Nakuja. Wekasi vipi nyumbani kwangu? Yaani nakuomba uondoke kwa sababu hata mume wangu hataki hata kukuona.
Mati jamani, kwa uadui gani ambao mimi na wewe tumefikia kiasi kwamba unanifukuza kwako? Yaani unanifukuza kwa sababu ya yale mambo madogo madogo ambayo tulipitia hapo nyuma. Mati, mimi na wewe ni ndugu. Mimi na wewe tumetoka kijiji kimoja. Tumepambana wote, tumehaswa mpaka tumefikia hapa tulipo. Mambo ambayo yalitokea huko nyuma hayawezi kutugombanisha kiasi kwamba eti ifike hatua mdogo wangu ujifungue nishindwe hata kuja kukuona kweli. Unataka kuniambia wewe hapo ulipo hujawahi kugombana na dada yako? Hujawahi kupishana na mama yako? Alikukana au wewe ulimkana? Mati, mimi nakuchukulia kama mdogo wangu, nakubeba kama ndugu yangu, lakini wewe unaniona kama mtubaki. Na sio kwamba mimi kuja hapa nakutaka sana au kwamba siwezi kuishi bila wewe. Hapana. Ni upendo tu na vile ambavyo mimi na wewe tuliishi huko nyuma. Yaani moyo wangu unaniuma sana Mati, kwamba mimi na wewe tusiongee kwa ajili ya hivi vitu vidogo vidogo. Ah, leo nimesikia umejifungua. Nimekuja kumuona mwanangu. Pamoja na yote, hata kama mimi hutaki kuniona, sijui mmeo hataki kuniona, haya msinigombanishe na mwanangu. Mimi nimekuja kulea na huyo ni malaika. Huwezi kusema eti umuingize kwenye vitu vyetu, sio kweli. Haya, pokea mzigo wa mtoto. Jamani, naomba nimshike mwanangu. Mwanangu, hii. Anaitwa nani vile?
Anaitwa Prince.
Wow, P. Mwah.
Karibu.
Asante. Amefanana na manyanya huyo. Hapa shoga yangu kweli hujamuibia baba wa watu. Mwah. Hongera shoga yangu. Zawadi hizo, zawadi zake.
Asante.
Mwanangu mimi, mwanangu pia. Zawadi zake hizo. Yaani siamini, Mati umekuwa mama.
Karibu basi tukae.
Mwanangu. Sijui ana njaa.
Chris Bando ni kitonga mno. Oya. Yaani ukiwa na line ya Halotel tu unapata GB 10 kwa gharama 10,000 tu na kuendelea. Lakini pia usisahau GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu kwa muda usiyepungua miezi 8.
Sisi tunamwamini. Wewe unasubiri nini? Eh? Utaratibu uko hivi, unalipia then ndio unaungwa. Kwa uaminifu mkubwa jamani. Chris Bando ana namba 4, lakini sisi leo tutatumia namba 2 tu. Hizo namba ni hizi.
Yeah.
0717 04 80 48. Then utapiga tena kwa namba nyingine 0785 73 63 61. Make sure jina linatoka Christopher Ruoga. Jamani, Chris Bando ni hivi.
Kitonga mno.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes.
Get Teacher Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia ino dunia, dunia ino dunia. Yeah, ino dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia